Tuoge chap chap sasa. Nataka nikakiwashe mara ya pili. Shikamoo mwenye nyumba.
Marahaba. Wewe njoo.
Eh? Kuta unaoga, kuta unaoga nakuja.
Hivi. Kwani kila siku napenda nirudie mimi maneno?
Kivipi sasa?
Hii tabia zako kuleta vibinti vyako vichafu, havijui kutunza mazingira, vinaingia huku ndani vinaweka mapedi, choo changu kinaziba.
Sasa mama, pedi zimetoka wapi wakati mtu ndo naingia naye sasa hivi hapa?
Wewe nimeona huku jana tu nimeita mafundi wamefanya kuzibua, natoa pesa zangu. Alafu bado na leo naona umeita mtu mpya, mtu mwenyewe hata kusalimia salimii. Anaona mimi tumefanana au mimi umri wake na kwangu ni sawa.
Basi ndo yaishaisha, nishamsalimia mimi mbadala wake nimekusalimia. Basi shikamoo mama kwa ajili yake.
Hebu nitolee upumbavu wako. Tena kuna issue nyingine ni kubwa, ndakufuata huko.
Haya, pole mama.
Pole ya nini? Tena wanaweka hadi na nini? Hey, subiri, subiri ngoja.
Ha?
Ngoja. Na wauliza nyewe wawili, tabia ya kumwaga makoko mlangoni kwangu imetoka wapi?
Mama, wewe unajua kabisa mimi nipo na demu wangu, ungetukuta uchi unaingiaje bila hodi?
Yanahusiana na nini? Yaani nimetoka chooni nimefika nakuta makoko mlangoni kwangu, na hapa ndani hakuna mtu mwenye tabia ya kumwaga makoko mlangoni kwangu. Kwa nini mnanifanyia vitu vya ajabu?
Sasa mama, makoko yametoka wapi wakati wewe tumepishana kule, si tunaenda chooni, wewe unatoka chooni. Haya, hayo makoko tumemwaga saa ngapi?
Aya, naona niangalia nini huko? Unaniangalia unijui. Tena wewe ndio usinisemeshe kabisa, ninakuchukia wewe, nakuchukia vibaya mno. Kibinti kidogo hata kusalimia utafikiri tuna umri sawa mimi na wewe.
Sasa mama, huyu kahusika vipi kwenye mambo yetu?
Kwanza hiki ni kizazi cha aibu, utaona wewe unajizungusha mambo ya makoko, sio unajizungusha vitu kibao vya nini? Hapa swala nimekuja nataka mimi nakutongoza kila siku ueleweki, hujanyooka, unapinda pinda kona kona kibao. Nataka leo tushughulikie mimi na wewe demu wako.
Umama wewe, mimi nakwambia kila siku mama, ja unifosie dalali wako tuame hapa. Sasa unataka mimi nichapeje?
Ha? Hichi ni kizazi cha aibu utaona wewe. Uelewi nini? Mtu mzima una ndevu mpaka kwenye visigino eti uelewi nini? Nataka utushughulikie mimi na wewe demu wako.
Oh, nataka mimi niwashughulikie sio?
Eh.
Baby, I'm sorry. Ah, kafunge mlango.
Mimi tena nishakwambia aibu utaona wewe.